Uongezeke mwezi wa 9 sasa, kwamba wewe uongeze. Inawezekana. Tuna kanisa ambalo limekufa. Tuna kanisa ambalo ya watu hivi hawataki kuomba, wanataka waombewe tu. Lakini sisi ndio tumebeba majibu ya taifa hili. Sisi ndio tumebeba majibu ya watu wenye shida, lakini haitawezekana kama hatuna kanisa la watu waliongeza kiwango cha maombi. Wewe unaniangalia, angalia maombi yako tangu Januari, dakika 5 ni ngumu kuomba. Dakika 5 ni tusema maombi hauji, tusema maombezi unakuja, lakini nataka leo panua hema yako ya maombi, panua kwa jina la Yesu. Na inawezekana. Bwana, nataka niombe. Haleluya. Nataka niombe. Haleluya tena, haleluya. Panua hata kiwango chako cha utoaji. Amen. Amen tena. Amen. Haitakuja bila kufanya kuamini ya maongezeko. Mimi nasema na mtu, leo ni mwezi wa 9, angalia sadaka unayotoa tangu Januari mpaka sasa hivi haujaongeza kiwango chako. Lakini unataka Mungu akubariki. Kwenye kanuni ya kutoa ni kutoa na kupokea. Unapotoa ndipo ambapo Mungu anakubariki zaidi. Na kwenye eneo ambalo shetani kawafunga wapendwa ni kwenye eneo la kutoa. Yaani kwenye kutoa hapo wafungwa wamefungwa, hawataki kutoa, wanataka wapokee. Hawajajua siri iliyopo kwenye kutoa. Nataka kwenye mwezi wa 9 sema nataka niongeze na kiwango changu cha kumtolea Mungu ili Bwana hadi kufungua madirisha yake. Haleluya. Na hautatoa zaidi ya jinsi ambavyo Mungu amekupa, lakini unataka niongeze. Kwa mtu hata akupe milioni 10, sadaka yake ni 500 ile ile. Hata akiwa na milioni 1 mfukoni, sadaka yake ni ile ile. Lakini nataka Mungu afanye nini? Hambariki. Nibariki, oh, nibariki. Lakini yeye kutoa ni ngumu. Kwa ile eneo fanyia kazi. Kama nataka niongeze kiwango changu cha kutoa kwa Bwana, na yeye Bwana ataongeza kiwango chake cha kukubariki zaidi. Paulo anasema ni nyinyi peke yenu wa Filipi mliyeshirikiana na mimi katika huduma hii ya kupanda, ya kutoa na kupokea.